Inaendelea. Kuna video fulani ambayo ina trend sahi kutoka Kenya. I don't know which side of Kenya is this, but and I don't know who exactly person ambaye anasambaza hii video ama ambaye aliongea haya maneno. But for real sense they are talking of things ambazo ikikweli ikichukuliwa in consideration watu wengi wataumia. Hii video inasema kwamba watu wote ambao wanafanya kazi Saudia waregeshwe. Yaani huyu mama ameenda ameketi, anachukua microphone na anasema kwa media kwamba wanawake ambao wanafanya kazi Saudia wote waregeshwe, instead watu wafungiwe kutokwenda. Yani yasema watu wasifungiwe kutoenda Saudia, but wachukuliwe wale ambao kwa Saudia wote wafanye nini? Waregeshwe nyumbani. My sister, my mother, my whatever I'm going to call you, wazee wafanya makosa sana, kwa sababu there are hundreds of people working in Saudi Arabia na wanalisha familia zao, na government ya Kenya ilishinda kuandika hawa watu kazi, ilishindwa kuwapa hawa watu kazi. Ndio maana maskini wakajitafutia, wakarisk maisha yao kwenda nchi ya Warabuni, away from the family, away from home, kwenda tafuta hela ili ikidhi mahitaji yao. Wana watoto, wana families, wana vitu vingi ambavyo wanafanya na ile pesa kidogo ama ile pesa ambayo wanaipata kule Saudia. So leo ukisimama mbele ya watu ukianza kuambia watu waregeshwe, labda wewe uko na kazi yako, labda wewe you are doing that ili ulipwe, maybe you are doing that as a content ili you get paid. Unaona sasa itakuwa ni kama wewe una act kama kiuchawi vile, naweza nikasema hivyo, because there are a lot of people that are criticizing guys who are enjoying in Arabic countries. Haimaanishi msichana akivaa vizuri, akivaa sexy, akienda out tayari unamuita malaya, because there are those people either in YouTube or in TikTok, whenever they see ladies from Saudi Arabia enjoying, coming together as Kenyans enjoying, wanasikia ile gere na kusikia ile ya kwamba huyu ni malaya ama huyu anajiuza tu. So unachukua hiyo video unaanza kusambaza, unaanza kusema sijui watu ni malaya ama watu. There are those people ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, wakimaliza kazi wenyewe wanavaa sexy clothes so that they can feel okay for them. Ushaona? Waketi tu. Sasa wakichukua video wakituma kwa mitandao, ukiona unaanza kusema tu, ah, huyu mtu malaya tu, huyu ana mpango tu. Maskini unataka afanye nini? Mtu amefanya kazi 12 good hours na joto, amepata hiyo 2-3 hours za kupumzika, you enjoy hiyo pia utaki, unataka afanye nini? What do you want this person to do? Na nilisema kemboi wote sio wabaya, si kemboi wote ni wabaya, si watu wote ambao wametoroka ndani ya nyumba ni wabaya. Get to know this one. Na hii kitu inaongelewa si mimi pekee naongelea, hata hao kemboi wenyewe pia they know that there are some of kembois ambao wanawaharibia. Juu wako wale kemboi ambao wametoroka ndani ya nyumba na wanafanya kazi zao ili wapate pesa zao, wakishamaliza wanajipeleka deportation, warudi nyumbani, wakaona na famili zao na maisha isonge. So na kemboi akienjoy ama kemboi akijipa raha zake, tusimcriticize, it's up to her, ni yake. Akishikwa akipelekwa nyumbani amejaribia mwenyewe. Yule ambaye tutamcriticize ni yule amefanya ujinga, ameenda amejiuza labda huko. Yani kemboi ambaye anafaa ku criticize ni yule anafanya kazi ambayo sio halali, kama kujiuza mwili tutamcriticize, kupiga watu wanaume tutamcriticize, kuenda jiuza alafu baadaye apige wale ambao wakumlipa mpaka afike kiasi cha kuwaua, in case we are going to criticize her as well. But kama ni yule tu amejichukua mwenyewe amejipeleka club ameenda enjoy, it's up to her. Akishikwa huko masalama, kila mtu atasema bye bye, amejitakia mwenyewe of course. So guys, Arabic countries zinatulea na nchi za Waarabu zinalea watu wengi sana kutoka Kenya, kutoka Afrika, kutoka all over the world. We have American guys who are here working as well, wenye wako na citizenship ya America wako hapo wanafanya kazi pia. So nchi zote pia zinategemea Qatar kama income of source, yani not Qatar, but what I mean is nchi zote zinategemea pia nchi za Uarabuni kama source of income as well. So isiwe kama mtu sasa asimame aseme mateso ya watu kidogo, basi itabidi watu wote wachukuliwe wapelekwe, ama watu wote waregeshwe nchini. No, si sawa. Sioni kama itakuwa ni sawa hiyo, kwa sababu nchi nyingi sana zimefanya makosa. Hata Amerika yenyewe, Wakenya ngapi wanasota huko? Wakenya ngapi wanalala nje Amerika? How many African guys are who are in Africa, who are in America that they get a lot of suffering. Mbona hakuna mtu ambaye amesimama kutoka Amerika akasema watu wote wa Afrika waregeshwe Afrika wasikae Amerika? They wanted to try it, but did they succeed? Hawakuweza.
Ama sasa tuseme Faransa, nchi zote za wazunguni wachukua Afrika wote waregeshe nyumbani kwa sababu mtu mmoja ameteseka ama mtu mmoja amefanywa kitu kibaya, si sawa. Tuache watafute riski zao. Kama kweli serikali yetu inataka kureduce hizi vitu, let them pin those wa select wale wabaya wabaya wale. It's possible, of course. Serikali ni serikali na mkono mrefu, they can do whatever they want to do ili kumake hizi vitu zisaidie, kwa sababu kama serikali yetu imeshindwa kutuajiri sote mpaka tumehamia hamia nchi za watu ili tukaajiriwe, ni msaada serikali inapeana, inapewa kwa serikali ya Kenya, of course ni msaada, kwa sababu hebu imagine thousands of people are working outside Kenya, warudi nyumbani Kenya, watapata wapi ajira? Kama wale ambao wako Kenya tayari sahii hizo ajira tayari ni adimu, hazipatikani. Leo ukiambia watu warudishwe Kenya, unatarajia nini? Are you going to give them work to do so that they can feed their families? Si.